Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia tena fursa hii ili nipate kuwa na kuja karibu na nyinyi ili tupate kuwa tunaongea ka mapendekezo yake anayenipatia ili tukuwa tunagawa yale madogo tu.
Amena.
Kwa sababu lengo kubwa ni kutaka tuzidi kujenga imani kwa Mungu ya HASHEM, na tusiweze kubadilisha roho zetu kwa kwenda ushoto au kulia. Lazima ni kitu ukuwe unajiangalia katika maisha yako ili upate kuendelea kuishi katika uwepo wa Mungu. Lazima kuna watu wengi hawajui uwepo ni nini. Uwepo ni baraka unapewa ya Mungu, iko na wewe kila wakati, wakati wewe unasimama. Inakaa kama kitu kwa katika sehemu nyingine wanaita kama uzima wa milele, yani uzima, maji ya uzima. Ni kitu kini Mungu anakuweka karibu yake ili uende uishi katika mapendo yake.
Amen.
Na katika sisi watu wa Safina, katika amani na imani tunayojenga, kwa kweli roho zetu na akili zetu lazima tujenge kama tuko na Mungu.
Amen.
Na wakati unajiona uko na Mungu, lazima ukuwe mtu unajua kujitetea kwa Mungu, unajua jinsi ya kuweza kusema kwa Mungu. Usikuwe unalalamika lalamika katika sala zako, na ujifunze kila siku neno la Mungu, kwa sababu maisha tunayoishi ni maisha hapa duniani ni maisha mafupi sana, lakini tuko tunahatarisha vitu katika Yerusalemu mpya.
Amen.
Mahubiri yetu, akili zetu, fahamu zetu ni katika lengo ya kujua tutakaa vipi katika Yerusalemu mpya. Kuna vitu vingi tumefundisha. Kama wewe ni mwaminifu wa Safina Yerusalemu mpya, lazima ukuwe mtu unakalili kila kitu na usionekane mdhaifu katika maneno yako, kwa sababu yale madogo unayopewa kila siku ni kitu lazima unachunga, ili kuna wakati utafika utajitetea nayo. Ukizarau basi na weye utazarauika. Sasa ni kitu weye kujifunza, na tunakuomba katika neema ya Mwenyezi Mungu, fikiria kila wakati kama mimi ni mwana Safina, mimi ni mtoto wa Mungu, nimepewa agano na Mungu kusimama na ili ulimwengu wote upate neema kupitia mimi.
Amen.
Kwa sababu lengo ya Safina tulijenga kila mtu ili asijue kusimama na kujua kutetea jina ya Mungu.
Amen.
Kama wewe unajiweka mvivu, usilaumu mtu kwa mabaya yanaweza kukutokea, kwa sababu kila wakati unazarawisha neno la Mungu, na wewe Mungu naye atakuzarawisha. Lazima ni kitu tujichunguze.
Huruma.
Tumeweka katika maratiba na katika vitu tuliyofanya. Kwa kitu ya kwanza tunaongea katika Safina, ni lazima tujue kujiweka mwadilifu. Mwadilifu maana yake ni katika Kifaransa wanasema devotion, katika sijui Kiingereza wanasema devotion. Ni kitu gani? Tumeweka vipengele, ni kujua kusimama na sheria, kutafuta Mungu. Lengo katika neno la Mungu linatufundisha, inasema tafuta Mungu. Maana yake ni utampata wapi? Utamuona wapi? Ni katika maneno. Maneno ukijifunza utajua jinsi ya kuweza kusimama na Mungu. Na ukisimama pale, hapo njoo unasikia Roho Mtakatifu inakuja itakuongoza jinsi uishi katika neema ya Mungu. Sasa kwako wewe uko na jukumu wa kusimama na kuangalia kila wakati, kila siku, kila wakati ukikumbuka neno la Mungu na kulichunguza linataka kukuambia nini. Kwa sababu mimi gisi navyozamiria na gisi navyoonyeshwa, kama katika kila mmoja wetu kuna dhamira ya Roho Mtakatifu ya Mungu iko ndani yake na inamuongoza, lakini kama wewe hauweki makini, utakuwa uko unapoteza muda.
Huruma.
Kokote uko utaenda tu hivi, Utasikia uko naongoza kitu kinakukataza au ufanye hiki usifanye hiki, utaona tu kiko na wewe.
Amen.
Na inabidi ukuwe unaweka makini katika hiyo kitu unasikia, unaelewa, weka makini, chungana nayo, kwa sababu kupitia hii ukijua kujifunza kusikiliza, utakuwa unajenga silaha kubwa sana katika maisha yako yote.
Amen.
Neno tunajua, lakini jinsi ya kutekeleza ni vigumu, kwa sababu tunaishi katika majaribu. Majaribu yako mengi, na majaribu tunazungukwa na watu wa imani tofauti. Tuna watu wenye hawaamini Mungu, kuna watu wanaabudu vitu vingine, lakini wanajisifu na kujipiga kifua kusema kama wamejua Mungu kukuzidia. Wamekuona kama wewe ni mtu mwenye haujui lolote, kwa sababu unafuata vitu wenye wamezarau, mambo ya Mungu wamezarau, lakini dhamira yako inajua ukweli wa Mungu ni wapi, na
Amen.
Amen.
lazima usimame nayo,
Amen.
kwa sababu wakati huu sisi tuko katika kipindi ya Yerusalemu mpya. Mahubiri na mafundisho yetu inasimama kulingana na Yerusalemu mpya. Hatuhubiri mambo ingine yaseme ya kitu fulani, tuko na hubiria mambo ya Yerusalemu mpya. Na kokote kwenye utakuwa, lazima patia Mungu heshima, ujiweke kama mtumishi wa Mungu, usijiweke aibu watu waseme mbaya kwa ajili yako wewe. Utakuwa uko unatukana Mungu, kwa sababu katika maneno yako wakati ulibarikiwa ulihapa kama unataka kumtumikia Mungu. Na wakati unataka kumtumikia Mungu, lazima ukuwe mtu mwangalifu, usijiweke kama mtu wa kimataifa. Jichunguze, usilaumu mtu wakati mabaya na kukujia na unasema kama, oh, kwa nini mie imenitokea? Mungu iko mbali na mimi, nimefanya kosa gani? Kwa sababu kila siku unakosa, lakini hautaki kujua kwa sababu ya nini? Ya kiburi. Kwa sababu ya nini? Umetaja jina ya HASHEM ukafikiria HASHEM basi amekamilika kwako. Ile ni makosa makubwa, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kama inabidi kila siku ujiweke mwangalifu katika maneno ya Mungu.
Amen.
Sasa kama wewe haujiweki mwangalifu katika neno la Mungu, utakuwa uko na matatizo. HASHEM ya wasifiwe.
Amen.
Na katika mambo tunayofanya, chungeni, jichungeni sana katika mambo ya Sabato. Lazima hiyo kitu wewe kama ni mwaminifu wa Safina, Sabato ni kitu ya kuchungana nacho sana na kuiheshimia.
Amen.
Unajua sheria zote zile zinazokuelekeza ili uchungane na Sabato. Utaona kama haina maana, kwa sababu wakati Mungu anasema maneno, yale maneno yanakaka yanaokoa au yanahukumu.
Amen.
HASHEM amesema hata wakati ya wana wa Israeli aliwaambia kama nimeweka mbele yako mabaya na mazuri.
Amena.
Maana yake ni sasa ile lazima ukuwe unajua maana yake ni. Tutaelezea mbele kidogo, tutaelezea vizuri sana ili upate kuelewa na upate kujua kuogopa Mungu. Wakati unajifunza kuogopa Mungu, maana yake wewe unaanza kujenga hekima ndani yako.
Amena.
Utaanza kujua nikae vipi katika maisha yako. Unaona? Lakini wakati haujui kuogopa Mungu, wewe uko mpotevu. Hakuna hekima ndani yako.
Roma.
Sasa inabidi uchungane na kujifunza kuogopa Mungu. Kwa sababu sisi watu tunangojaka wakati unaumia njo unaanza kuomba na nguvu. Wakati unaona shida inakuwa iko nyingi, njo unatafuta, unakuwa unatafuta Mungu kwa wapi? Kwa nini mimi hii matatizo yananifikia? Na japo hiyo HASHEM anakuambia kila siku lazima ujiandae. Na katika hali lazima ujue wewe sio Mkristo, usiungane na Wakristo, usiungane na imani nyingine yote. Una hali mbili ya kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu katika maabudu.
na katika sala zako. Lazima sala, mabudu ni nini na sala ni nini? Lazima hiyo vitu ujue kabisa wakati unafanya unajua kuvitenga. Mabudu ni wakati ile unakaa nasema saa 9 nenea unaenda kusali Mungu yale. Sasa sala ni nini? Ni ile maombi yako uko naomba sasa. Njoo sala. Unaweza masala yako unaweza kuwa wakati wote kokote unaweza kuwa. Sasa hiyo vitu viwili ni vitu vya kushingamana wakati unataka kuwa mwadilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na inafaa kuchungana. Na katika weye lengo yako, kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Kwa sababu unataka kuwa kujiweka mtakatifu mbele ya Mungu.
Amen.
Na wakati unataka kujiweka mtakatifu, kuna kitu kingine watu wanakuwa wanasahau. Nafikiria sisi wote tulikuwa Wakristo, hatukuwa najua kitu kama najisi, kama kinaweza kukutenga mbali na Mungu. Sasa najisi, vile vitu vyote inafaa upiganishe, uweke kando, visiharibu wewe kuonekana mchafu mbele ya Mungu. Na kitu kingine, chakula yako. Lazima ujue chakula gani ya kula. Usikule kule unakula tu kwa sababu unataka nishibe, ili tumbo yako ikue yenye kujaa na unafurahi. Usijangamize, kwa sababu ukisoma hata katika kitabu cha Walawi 11 ukisoma itakuelezea vizuri kabisa, msijinajisi na machakula. Hiyo ni kitu lazima uchungane nacho kwa wewe upate kuishi katika neema ya Mwenyezi Mungu. Kuna jambo lingine linafuata ni zaka. Wewe kama ni mtumishi wa HASHEM lazima ujifunze kutoa zaka na sadaka.
Amen. Amen.
Kupitia hiyo zambi zako zile zene umefanya bila wewe kujua, Mungu akaweza kukusamehe bila kumuomba.
Amen. Amen.
Kwa sababu wakati unajua kusaidia mtu mnyonge mwenye ajiwezi, na wewe Mungu atajua kama unasimama kama yeye. Kwa sababu Mungu ni mwenye anapigania, ni mkali sana.
Amen.
Wakati wewe mtu mnyonge, yatima na nani na mjane, wakati ukiwatesa, Mungu atakulaumu.
Roma.
Mungu anachunga wale watu. Kwa nini wapate kuishi? Ni viumbe vyake, kwa sababu yeye ndio aliwaumba.
Amen.
Sasa dunia inawadharau kwa sababu ya nini? Kwa nini unafikia una lengo wewe ufike kudharau kitu kingine? Kwa sababu umeona kama umeenea, uko na pesa, uko tajiri, hii ni yangu mimi, siwezi kupatia mtu mwingine. Sasa kiburi kama hiki ndio kinasababishaka HASHEM akuwe na hasira kwako. Na wewe kwa kutafuta usalama, ile ndogo unapata, gawia mtu hana kidogo, na Mungu atakurehemu mengi. Chungana na vitu kama hivyo. Usichukulie kama nasema kama maneno tu, ni maneno ya haki. Nafanya angalisho. Simama, simama, simama na neno la HASHEM.
Amen.
Najua kila mmoja katika miongoni mwetu kitu cha muhimu lazima ujue kusema kama umefunga agano na HASHEM. Huko watu wa kwanza katika agano mpya ya Mungu, umefunga agano na Mungu. Sasa umeapa mbele ya HASHEM kama wewe utamtumikia. Lazima zamira kama hiyo chungana nayo, kwa sababu lengo kubwa Mungu anakuweka kama mkubwa kokote kwenye utasimama, kwa sababu katika mambo ya Yerusalemu mpya ni katika hali ya kukuweka wewe mkubwa mbele ya mataifa.
Amen.
Atakutumikisha, atakutuma. Lazima ukuwe mtu mwenye unajichunguza katika hali, tabia na matendo yako, ili usimame katika neema ya Mwenyezi Mungu, na azidi kukubariki sana, azidi kukuangalia na akupatie neema yake.
Amen.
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 Na mimi kuna lengo moja nilishakawahi kuzungumzia katika kundi hili, lakini sikukuwa sijazungumzia kwa kila mtu. Na ni jambo gani? Wakati fulani nilikuwa niko naona shida ya shetani kunisumbua. Nikamlalamikia Mungu. Mungu akasema au usikuwe na wasiwasi. Lakini nikauliza swali, HASHEM, kwa nini unaruhusu shetani aingie mbinguni kwenye unaishi, kwenye mahakamani yako? Na huyu ni mtu mbaya, anapoteza watu duniani. Jibu nilipewa, Mungu hana adui. Lakini kusema Mungu hana adui sikuweza kuelewa, na sauti ikakatikia pale. Lakini sikuweza kuelewa Mungu anataka kuniambia nini. Na njo hapo niliona kama kusoma ni kitu kizuri sana, inakupatia wewe fahamu upate kujua. Kama ukiita shetani ni adui ya Mungu, ni katika akili yako wewe. Akili yako wewe ndogo, unamlaumu shetani kama ni adui ya Mungu.
Amen.
Roma.
Lakini shetani sio adui ya Mungu. Utasema, mbona ananitesa, mbona ananifanyia mbaya, mbona ananiingia kwa mashawishi? Swali la kwanza linakuja. Mashawishi ngapi ushakapata katika maisha yako na uliikatala? Mengi. Wakati fulani utasema, acha niibe hii. Lakini unasema, ni mbaya, unarudisha. Ni shetani alikuwa anakushawishi lakini ulikataa. Sasa kwa nini umlaumu?
Amen.
Katika sisi watu tulizaliwa kama Mungu duniani. Ile lazima ujue. Tulizaliwa kama Mungu, utasema mwanadamu anakuwa Mungu. Ndio. Mwanadamu ni Mungu duniani. Haji. Kwa sababu Mungu alitupatia haki ya uamuzi.
Amen.
Amen.
Tuamue mazuri, tuamue, hatukulazimishwa. Tuamue mazuri, tuamue mabaya.
Amen.
Unaona? Sio kama malaika wanajua mazuri, njia mazuri njoo. Sisi hatujui njia mazuri. Kitu kimoja tumekosea, hatujui njia mazuri na njia mabaya iko wapi. Mpaka wakati tunaambiwa, hii ni mabaya.
Amen.
Na ile dhamira yetu kutugonga, hii njoo mabaya. Unaona? Sasa ile uamuzi ni uamuzi wa kimungu. Ni Mungu ndiye akasema anaamua hii, anaamua hii, anaamua. Inakaa uamuzi wa Mungu. Mungu mbinguni akawa uamuzi wa Mungu.
Amen.
Hii ndio itafanyika, hii ndio itafanyika, hii ndio itafanyika hivyo. Lakini sisi Mungu anatupatia nayo duniani. Huyu nyama atakufa leo, ake unachinja. Uamuzi. Maana uko Mungu wa dunia. Lakini katika hiyo Mungu wa dunia, Mungu ameweka mbele yako mabaya na mazuri. Maangamizo ya shetani, maangamizo ya Roho Mtakatifu, vyote anaviweka mbele yako. Anakwambia sasa chagua. Lakini anakusaidia kwa wewe kufikiria. Ufikirie nini? Ufikirie kuchagua mazuri. Ile mazuri ili upate wokovu.
Amen.
Unaona? Sasa ukifikiria zaidi sana utakuta kama Mungu ndiye aliumba shetani. Na shetani hana mamlaka juu ya Mungu. Ukimweka sema ni adui wa shetani, maana yake wewe unalinganisha shetani mwenye kiumbe kenye Mungu aliumba na Mungu biko sawa sawa. Na japo hiyo sio kweli. Unaona? Na mimi naweza kukupatia mfano. Tunasoma kila siku lakini sijui kwamba sisi tumeweka akili zetu pamoja kwa kuweza kujua tunafikiria kweli. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu utakutana kama shetani ameenda makao kwenye Mungu anaishi. Na shetani na Mungu akamtuma shetani aende amfanizie Ayubu mabaya.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Ni binadamu, hawezi kujua kama amekosa, Mungu anajua siri yake. Sasa na hivyo hivyo na wewe ufikirie pale.
Wakati unafanya mabaya, Mungu ataachia huyo shetani atakuja. Na kuna swali moja shetani aliambia Mungu. Mungu alimuuliza, umeona mtumishi wangu? Akasema, nimemuona. Ule mtumishi wangu ni mwaminifu mkweli kabisa. Kisha shetani akamwambia, ni mwaminifu kweli? Unajua ukitoa mkono yako pale na wamguse mwili yake, atakutukana mbele ya macho yako. Unajua jinsi shetani amesema maneno kama hayo. Amesema ukitoa mkono wako, Mungu akitoa mkono wako kwa Ayubu, shetani atamfikia. Na Ayubu amejidai kama ni nani? Amejidai ni mtu mwenye haki, na Mungu akamlinda, mabaya akaipitisha mbali. Shetani anashindwa kumkaribia kwa sababu ya nini? Ya uaminifu.
Amena.
Uaminifu kwa Mungu, na Mungu anamsukuma shetani mbali, anamwachia amani, anaishi kwa amani. Sasa wewe wakati unakuja unadharau neno la Mungu, unadharau kufuata sheria ya Mungu, unamwalika shetani. Na usilaumu Mungu.
Huruma, huruma.
Kwa juu Mungu alikwambia aliweka vile vitu vyote mbele yako. Lazima fanya angalisho. Na usifikie katika lengo ya kutaka kusema weye unafika kumtukana Mungu kwa sababu ya shida zako na kujilaumu. Utakuwa unajukumu mwenyewe. Kwa tabia yako mbaya unajukumu. Unaona? Na Mungu hawezi kuachia mtu wake mwenye mwaminifu wake haribikiwe kabisa kabisa chini. Haiwezi kutokea.
Amena.
Sasa fanya angalisho katika mambo ya Mungu. Usichange Mungu na kiumbe kingine na kitu kingine. Usichange. Ukifanya hivyo utakuwa unaleta shida. Ile Mungu anamjua pekee. Na wewe kama unataka kuwa mtumishi wa Mungu, kaa pekee, weka dhamira yako, weka imani yako pamoja na Mungu atakuokoa.
Amen.
Na njoo ukiangalia hata katika rabi zake nzima, hakuna sehemu Mungu akasema mtumishi wa Mungu alienda huko akaenda kutafuta bamsaidie bamponye kwa sababu Mungu alimtuma kule. Hapana. Imani yako katika maneno ya ukiheshimia maneno ya Mungu, wewe unafika katika lengo ya kujiokoa na kujiponya.
Amen.
Ukiangalia katika ile shima ya aina mbili, ukisoma nani Kumbukumbu la Torati 11, ukisoma chini pale utakutana kuko shima ingine, na inasema hivi: kama weye unasimama na hizi sheria za Mungu, kama weye unasimama vizuri, manake weye kizazi chako kitakuwa sawa, kuku yako atazala watoto wengi, atakuwa na afya, vitu vyote vyenye unagusa vyote vitafanikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Sasa wakati unasimama na sheria, ndio uko unajiponya.
Amen.
Ukiangalia katika wana wa Israeli walikuwa tukua Misri, kulikuwa wagonjwa wengi, lakini hakuna siku moja kama Musa aliombea mtu ni kaka yake wakati alikuwa anaogopa Mungu asimuue, lakini Musa hakuwa anaombea mtu.
Amen.
Jiulize, ilikuwa kwa nini Musa hakukuwa anaombea mtu? Au wale wapadiri sio wanaombea mtu? Hapana. Kwa sababu ya nini? Walikuwa kwambia ukishika hii sheria na magonjwa yako yote
Amen.
itakwenda mbali. Sasa kwa wewe kupata maji ya uzima, kwa wewe kupata maisha milele, simama na sheria. Ile ni kitu muhimu sana. Na
Amen.
Amen.
mimi nataka kurudilia katika haya mambo. Ndugu wapendwa, wakati huu ni wakati ya Yerusalemu mpya, na HASHEM iko nataka atende mabaya sana katika dunia. Mimi nilikuwa nawahimiza kama nyinyi, jiandazeni, kaa katika imani na msiteremke nyuma au kwenda kushoto au kulia. Simameni, kwa sababu kuna kitu kimoya kenye HASHEM iko nasema katika sala iko nafanyika. Anasema niombe hukumu ule ulifanyika Misri urudie tena na iangamize watu. Sasa vitu kama hivyo ni vitu hatari. Kama weye uko mwenye ausimami sawa na Mungu, Utakuwa katika mkumbo ya watu wataangamizwa, vitu kama hivyo. Unaona? Kwa juu kuko vitu wakati huu vilishakuwa tayari kwa kuanza, ili kwa kuanza kwa kuangamiza dunia. Sasa wenye watasimama, kwa sababu kama we unasimama sawa, usikuwe na wasiwasi ya kitu yote. Kwa sababu sala ingine inaniambia kama niombee watu wenye wako wanasimama vizuri, Mungu awaweke alama ili waone, ili hukumu ya Mungu isiwafikie. Sasa vitu kama hivyo, jameni, jichungeni, simama kwa haki, tukuzeni HASHEM na ujiamini kabisa. Tafuta HASHEM, simama kwenye haki ili upate neema na baraka yake, kwa sababu baraka ziko nyingi, na kila mmoja hapa mwaminifu wa HASHEM mwenye aliyobarikiwa, kila mmoja una baraka kubwa sana, lakini wakati njo unangojea ili HASHEM ajioneshe kweli kweli kwako. Na wakati huu kama gisi narudia tena ili neno niliambiwa tena leo, nirudilie kuambia kama HASHEM yuko tayari, anataka kuonesha mkono wake na kila mtu ataiona. Sasa jameni, jichungeni
Amen.
Amen, amen.
katika haki ya Mungu na HASHEM yao awabariki kote huko mlipo. Asanteni sana kwa siku ya leo. Hayo tu yalikuwa madogo yenye nilikuwa niko nayo kwa siku ya leo.
Amen, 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 amen.
Amen.
Shema asifiwe, mbarikiwe sana Papa.
Asante sana.
Shema endelee kuwaongezea mengi zaidi.